Hukumu ya kesi ya jinai namba 112 ya mwaka 2018 iliyotolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam iliyomhusu Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema na wenzake 7 imebatilishwa. Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam ndiyo iliyobatilisha hukumu hiyo na kuamuru Mbowe na wenzake warejeshewe fedha zao kiasi cha shilingi milioni 350 walizozilipa kama faini. Uamuzi huo umetolewa leo Ijumaa tarehe 25 Juni 2021 na jaji wa mahakama hiyo Irvin Mugeta akisoma hukumu ya rufaa namba 76 ya mwaka 2020 iliyowasilishwa na Mbowe na wenzake kupinga hukumu hiyo iliyotolewa tarehe 10 Machi mwaka 2020 na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Mara baada ya kusomwa kwa uamuzi huo, wakili aliyewakilisha upande wa Mbowe na wenzake Peter Kibatala alikuwa na haya ya kuzungumza.
Leo mnamo tarehe 25 ya mwezi huu wa Juni mwaka huu 2021, Mahakama Kuu ya Tanzania kwa maana ya Jaji Irvin Mugeta imetoa hukumu kuhusu rufaa iliyokatwa na Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake 7 wakipinga hukumu ya mahakama ya hakimu mkazi ya Dar es Salaam ambayo iliwatia hatiani hawa warufani waliowataja kwa makosa mbalimbali yakiwemo kuandamana isivyo halali na kutoa maneno ya uchochezi. Itakumbukwa kwamba matukio yote hayo yalitokea wakati wa uchaguzi mdogo wa marudio katika jimbo la Kinondoni. Walitiwa hatiani kwa makosa hayo na wakapewa adhabu ya kifungo au kulipa fine. Kama nilivyosema awali, hawakuridhika na hukumu hiyo na tulikata rufaa. Rufaa ilisikilizwa mwaka jana na hatimaye leo Mahakama Kuu imetoa uamuzi wake na pamoja na mambo mengine imesema kwamba hakukuwa na maandamano yoyote yasiyo halali kwa sababu wanachama wa Chadema ambao walikuwa wanakwenda katika ofisi za mkurugenzi wa wilaya Kinondoni ambaye ni msimamizi wa jimbo la msimamizi wa uchaguzi katika uchaguzi ule mdogo, walikuwa wana haki ya kisheria ya kufuatilia barua zao za utambulisho ambazo zingewawezesha kisheria kuingia katika vituo vya uchaguzi kama wasimamizi. Mheshimiwa Jaji amesema amepitia sheria ya uchaguzi na ameona kwamba barua hizo zilikuwa ni silaha za msingi kabisa au vifaa kazi vya msingi kwa wasimamizi hao. Kwa hiyo kwa ujumla wake ameona kwamba hakuwa na mkusanyiko wote wa usio kwa halali wala hakukuwa na ukiukwaji wa amri yoyote halali ya polisi ya kutawanyika. Lakini pia jaji ameeleza pia kwamba maneno yote ambayo yalitamkwa ambao walitiwa nayo hatiani hao warufani waliowasema yalikuwa ni maneno ya kawaida kabisa katika mchakato wa uchaguzi na ni maneno ambayo nchi yoyote ambayo inaheshimu demokrasia ya kujieleza na hasa katika context ya demokrasia ya vyama vingi, basi lazima itambue hilo, na hata mashtaka yanapoletwa basi na yenyewe yatambue hilo. Jaji pia ameamuru kwamba faini zote ambazo washtakiwa ambao sasa ni warufani walilipa zirejeshwe kwao, na amri hizo za mahakama za kurejesha faini zinamfaidisha pia mshtakiwa Vincent Biegeza Mashinji ambaye hakukata rufaa kwa sababu ambazo sitataka kuzirejea hapa, sio muhimu kwa sasa. Lakini jaji amesema pamoja na kwamba hakukata rufaa, lakini anatumia mamlaka yake ya kisheria, anaamrisha kwamba na yeye sio tu kwamba hana hatia katika mashtaka yake yote yaliyotiwa hatiani kule mahakama ya Kisutu, lakini pia naye anafaidika na amri za kurejeshewa ile faini ambayo aliilipa. Kwa hiyo tutaanza mchakato sasa wa kudai faini ile, lakini as far as wateja wangu wote rekodi zao zimekuwa cleared leo. Ilikuwa ni safari ndefu, lakini ndio mambo ya kisheria. Unatiwa hatiani hapa, ukati tamaa, unakata rufaa, hatimaye unafanyika usafishaji kama ilivyokuwa leo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.